بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu katika AHKAMUL JANAAIZ. Kwa mara ya mwisho tulisoma maneno ya Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala ka kumjibu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani juu ya kauli yake kusema kwamba Shahr bin Haushab ni hasanul hadith wa in kana fihi ba'd ad-da'f. Akaanza katika kumjibu juu ya hoja yake hiyo akasema, laqad tasahala al-Hafidh rahimahullah ta'ala fi qawlihi fi Shahr annahu hasanul hadith. Amefanya tasahuli al-Hafidh katika kauli yake kuhusu Shahr bin Haushab kwamba Shahr bin Haushab ni mtu ambaye hadithi zake ni hadithun hasan, hasanul hadith, pamoja ya kwamba yeye al-Hafidh amesema kumuhusu Shahr katika at-Taqrib akasema kathirul awham kama sabaq. Akasema al-Allama al-Albani rahimahullah, ومن المعلوم أن من كان كذلك فحديثه ضعيف لا يحتج به كما قرره الحافظ نفسه في شرح النخبة. Tulishilia hapo ndio. Anasema rahimahullahu ta'ala, thumma hab annahu hasanul hadith, kisha jalia kwamba huyu bwana Shahr bin Haushab kweli ni mtu ambaye hasanul hadith, sio kwamba ni mtu ambaye ni dhaif au kadha, lakini hasanul hadith. Fa inma yakunu kadhalik, hakika si vinginevyo hali itakuwa ni hivyo kwamba hadithi yake iwe ni hadithun hasan inda adami almukhalafa, pale ambapo hakutopatikana mukhalafa, hakuna mukhalafa uliopatikana wowote, jalia kwamba yeye ni hasanul hadith, itabaki kuwa hadithi zake ni hadithun hasan na yeye ni hasanul hadith, lakini wakati ambako hakuna mukhalafa, hakuna kinyume chochote kilichopatikana. Ama wa huwa qad khalafa jami'a ar-ruwat, ama na hali ni kwamba ilivyo qad khalafa jami'a ar-ruwati, amekwenda kinyume, amewakhalifu wapokezi wote, alladhina rawaw alhaditha an Abi Sa'id, walioipokea hadith kutoka kwa Abu Sa'id. Tayari ni mukhalafa huu, atakuwa ni hasanul hadith usipokuwepo mukhalafa. Ama wa huwa qad khalafa jami'a ar-ruwat, ama ilivyo kihali kwamba yeye tayari ameshawakhalifu wapokezi wote waliopokea kutoka kwa Abu Sa'id hii hadith, tayari huo ni mukhalafa. Wal akharina alladhina rawawhu, na amekwenda kinyume na wengine walioipokea hii hadith an ghairihi, kutoka kwa asiyekuwa Abu Sa'id, min as-sahabati, katika safu ya masahaba. Kwa hiyo amepokea, amewakhalifu wapokezi waliopokea hadith kutoka kwa Abu Sa'id, kadhalika amewakhalifu wapokezi walioipokea hadith kutoka kwa mwingine kinyume na Abu Sa'id katika safu ya masahaba, kama taqaddama bayanu, kama ambavyo bayani yake imeshatangulia huko nyuma. Fakaifa yakunu hasan alhadith, Atakuwaje Shahr bin Haushab ni mtu hasanul hadith maa hadhihi almukhalafa, mbele ya mukhalafa kama huu? Kwa itakuwa hadithi yake ni shadh kwa huu mukhalafa. Wa in kana dha'ifan, na kama atakuwa Shahr ni dhaif, sio hasanul hadith, basi hadithi yake itakuwa ni munkar. Akiwa ni hasanul hadith lakini mbele ya huu mukhalafa, hadithi yake itakuwa ni shadh. Na akiwa ni dhaifu kweli, basi hadithi yake itakuwa ni munkar. Anasema fa kaifa yakunu hasana alhadithi ma'a hadhihi almukhalafa, bal huwa munkaru alhadithi fi mithli hadhihi alhala, bali yeye ni munkar alhadith, hadithi yake inakuwa ni munkar katika hali kama hii, duna ayi shakkin au raibin, pasina shaka yoyote wala wasiwasi wote. Kwa nini? Kwa sababu amewakhalifu wapokezi wote waliokuwa mathiqa walioipokea hii hadith kutoka kwa Abu Sa'id. Dhahir. Anasema rahimahullah, adhif ila dhalika, adhif ila dhalika, ongezea katika hilo kwamba Shahr bin Haushab ni dhaif na amewakhalifu wenzie. Adhif ila dhalika, ongeza juu ya hilo, anna qawlahu fil hadith, kwamba kauli yake katika hadith ila masjidin, ila masjidin la yanbaghi lilmati an tushadda rihaluhu ila masjidin yubtagha fihi as-salatu ghayra almasjidi alharami. Tunafahamiana vizuri hapo? Adhif ila dhalika anna qawlahu fil hadith, ongezea kunako hilo kwamba kauli yake katika hadithi aliposema ila masjidin yubtagha fihi as-salah mimma lam yathbut an shahri nafsihi, katika yale ambayo hayakuthibiti kutoka kwa Shahri mwenyewe. Faqad dhakaraha anhu Abdul Hamid, ziada hii ameitaja kutoka kwake Abdul Hamid bin Bahram al-Madaini. ولم يذكرها عنه ليث ابن أبي سليم, na wala hakuitaja hii ziada kutoka kwa Shahr katika wapokezi wake waliopokea kutoka kwa Shahr, hakuipokea hii kutoka kwake Layth ibn Abi Sulaim, bali amepokeka nayo Abdul Hamid bin Bahram. وهذه الرواية عنه أرجح لموافقتها لروايات الثقات كما عرفت. Na riwaya hii arjahu kwake yeye ina nguvu zaidi, limuwafaqatiha, kwa kuwafikiana kwake riwaya hii liriwayati thiqat, na zile riwaya zilizopokelewa na watu thiqa, kama arafta, kama ulivyokushajua. Riwaya gani hapo itakuwa ni arjah? La tu'malu al-matiyu illa ila thalathati masajid. Ama riwaya la yanbaghi lilmati an tushadda rihaluhu ila masjidin yubtagha fihi as-salah, hii ndio haipo. Wa aidan, na vile vile, fa innal mutaammila fi hadithi, hakika atakayezingatia kutazama kwa makini katika hadithi yake, yajidu fihi dalilan akhara ala butlani dhikri hadhihi ziyada, juu ya ubatilifu wa kutaja ziada hii, fihi, katika hiyo hadithi. Wa huwa qawluhu, dalili yenyewe ni ile kauli yake aliposema anna Aba Sa'id al-Khudri, kwamba Abu Sa'id al-Khudri ihtaja bil hadithi ala Shahr lidhahabihi ila at-Turi. Hii ni dalili kabisa ya wazi juu ya ubatilifu wa ile ziada inayosema ila masjidin yubtagha fihi sala, kwamba ambalo limekatazwa ni kwenda kufunga safari kuelekea katika msikiti wowote ambao mtu atakusudia kuswali ndani yake. Ziada hii kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam haitakikani lilmatii, kwa kipandwa, antushadda rihalu, kufungwa zana zake kwa ajili ya kusafiri, halitakikani hilo, ila masjidin, kuelekea msikiti, yubtagha fihi sala, kwamba hii ziada ya ila masjidin, ziada hii haikuthibiti na ni batili.
Fa innal mutaammila, hakika yule atakayezingatia kwa makini, fi hadithihi, na kuitazama hadithi yake, yajidu fihi dalilan akhara, atapata ndani yake dalili nyingine na ushahidi mwingine. Wathibitisha nini huo? Ala butlani dhikri hadhihi ziyada, juu ya ubatilifu wa utajo wa ziada hii, ila masjidin yubtagha fihi salah, kwamba dhikri ya utajo huu, dhikri ya hii ziada au utajo wa hii ziada ni batila. Wa huwa qawluhu, nayo ni kauli yake, anna Aba Sa'id al-Khudri, ya kwamba Abu Sa'id radhiyallahu anhu ihtaja bil hadithi, amejenga hoja kupitia hii hadith, ala Shahr, juu ya Shahr au dhidi ya Shahr bin Haushab, lidhahabihi ila Tur, katika kule kutaka kwenda kwake Shahr kuelekea Turi, katika jabali Turi. Kwa maana ingelikuwa ziada ya ila masjidin yubtagha fihi sala, ziada hii ipo, Abu Sa'id al-Khudri asingelimkataza Shahr kuelekea wapi? Turi, kwa kuwa jabali Turi si msikiti. Angemwambia wewe hadithi hujaielewa. Hadithi inasema la yanbaghi lilmatii an tushadda rihaluhu ila masjidin yubtagha fihi salah, mimi siendi kwenye msikiti. Hadithi imesema ila masjidin, mimi naelekea ila jabal, naelekea kwenye jabali Turi. Kwa hiyo hii hadithi yenyewe ukitazama kwa makini inabatilisha ziada hii iliyowekwa kwamba hii ziada haipo. Mtume hakusema ila masjidin yubtagha fihi salah. Tumeelewana vizuri hapa? Anasema falau kana fihi hadhihi ziyadatu allati takhussu hukmahu bilmasajidi duna sairi almawadhi'i alfadila, falau kana fihi, lau ingelipatikana ndani yake, ndani ya hiyo hadithi, hadhihi ziyadatu, ziada hii iliyozidishwa ambayo haipo, allati takhussu hukmahu bilmasajid, ziada ambayo hukumu yake inahusiana na misikiti, duna sairi almawadhi'i alfadila, kinyume na maeneo mengine yenye ubora. Lau ziada hii ingelikuwepo, lama jaza li Abi Sa'id radhiyallahu anhu, isingelifaa kwa Abu Sa'id radhiyallahu anhu an yahtaja bihi alayhi, kuijengea hoja hii hadith juu ya Shahr bin Haushab na kumkataza kwake, singelikuwa sawa. Lianna tura laysa masjida, kwa sababu Turi si msikiti. Wa inma huwa aljabal almuqaddas, bali Turi ni jabali almuqaddas linaloheshimiwa na kutukuzwa. Alladhi kallama Allah ta'ala Musa alayhi, jabali ambalo Allah tabaraka wa taala alizungumza juu yake, alizungumza na Musa juu ya jabali hilo, yani Musa akiwa juu ya hilo jabali. Fala yashmaluhu alhadithu, hivyo jabali Turi haliingiliwi na hii hadithi. Lau kanat ziyadatu thabitatan fihi, lau ziada ile ingelikuwa imethibiti katika ile hadithi. Wala kana istidlalu Abi Sa'id bih walhalatu hadhihi wahma, na ingelikuwa istidlalu Abi Sa'id, kule kujenga hoja kwa Abu Sa'id bihi, kupitia ile hadithi, walhalatu hadhihi, na hali ikawa ni kama hii tunayoizungumzia hapa, wahman, bila shaka ujengaji wake hoja Abu Sa'id ungelikuwa ni kosa. Kujenga hoja kupitia hadithi inayotaja ila masjidin, kumkataza aliyekwenda kwenye jabali Turi, wapi na wapi jabali Turi na msikiti, ingelikuwa ni kosa. Istidlali ya Abu Sa'id kwa ile hadith dhidi ya jabali Turi ingelikuwa ni makosa. La yuqalu an yaskuta anhu shahrun, isingelikuwa inaingia akilini kulinyamazia hilo Shahr, wa man kana ma'ahu, na yule aliyekuwa pamoja naye, kwamba hiyo hadithi unayonipa mbona yataja msikiti? Sisi hatuendi msikitini, twenda kwenye jabali.
Kwa hiyo isingelikuwa inaingia akilini Shahr akanyamaza kimya na wenzake walipopewa dalili ambayo kwamba imetaja msikiti na wao hawaendi msikitini. Umeelewa hapo? Fakullu hadha yuakkidu butlana hadhihi ziyada, yote haya yanatilia msisitizo na nguvu butlana hadhihi ziyada, kubatilika kwa hii ziada, kwamba hii ziada ni batila. Kama tulivyosema, ukiweka ila masjidin, ina maana utaacha watu wahalalikiwe kwenda katika maeneo mengine wanaodhani kwamba yana ubora, na kwamba jambo hilo watakapokuwa wamelifanya halitowaingiza hatiani, kwa kuwa hadithi imetaja msikiti. Mimi nimekwenda kwenye kaburi la shehe wangu, makatazo yako wapi? Kwa hiyo tukiithibitisha hii ziada, basi tufahamu kwamba tutakuwa tumewahalalishia wengine kwenda kwenye maeneo mengine wanaoyazingatia kwamba yana ubora. Na hatuibatilishi hii ziada ili tuweze kuwabatilishia watu wa makaburi. Asli yake kweli ziada haipo. Kwamba hatuyasemi haya kwamba ili tuwakabe watu wa watu wasiende kwenye makaburi wala katika maeneo wanayoitakidi kwamba yana ubora. Ndio maana twajitahidi kuidhoofisha hii ziada, la bali hii ziada aslan haipo, kama anavyotabahari hapa al-Allama al-Albani rahimahullah. Fakullu hadha yuakkidu butlana hadhihi ziyada, yote haya hutilia msisitizo na mkazo butlana hadhihi ziyada, kubatilika kwa hii ziada, wa annaha la asla laha an rasulillah, na kwamba ziada hii haina asili yoyote kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana ikawa ndiyo haki. Naam, na ndio maana ikawa ni haki. Ikawa hadithi inakataza kufunga safari kuelekea kwenye msikiti wowote zaidi ya misikiti mitatu na kwenda kwenye maeneo yoyote ambayo mwendaji wa maeneo hayo anaitakidi kwamba katika hayo maeneo kuna baraka, kuna kheri au kuna mudhaafatul ajr, kupewa ujira maradufu ukiwa katika mahala hapo. Hakuna katika kipande chote cha ardhi isipokuwa sehemu kuu tatu tu: Masjid al-Haram na Masjid an-Nabawi na Masjid al-Iliya. Palipobakia kote ni sawa, ardhi yoyote popote ni sawa na sehemu nyingine. Anasema al-Allama al-Albani rahimahullah, fathabata mimma taqaddama annahu la dalila yukhassisu al-haditha bil masajid falwajibu al-baqa'u ala umumihi alladhi dhahaba ilayhi Abu Muhammad al-Juwayni wa man dhukira ma'ahu wa huwa al-haqq. Anasema al-Allama rahimahullah, fathabata mimma taqaddama, likathibiti juu ya yale yaliyotangulia, annahu la dalila, kwamba hakuna dalili wala hoja wala ushahidi, yukhassisu alhaditha bilmasajidi, dalili ambayo itaifanya hadith iwe hukumu yake inahusu misikiti peke yake, kinyume na misikiti kwamba mtu kaachiliwa na karuhusiwa afunge safari kwenda katika maeneo hayo. Sheikh anasema fathabata mimma taqaddama annahu la dalila, kwamba hakuna dalili yukhassisu alhaditha bilmasajid, ya kuikhasisisha hadithi kwamba ni khasun, hukumu yake inahusu misikiti tu, kwamba haramu kufunga safari kuelekea katika msikiti fulani kwa lengo la kwenda kuswali au kufanya ibada, kwa kuzingatia kwamba msikiti huo kuna ziada ya kheri na kuna ziada ya ujira au kuna baraka mahala hapo. Hakuna dalili ya kufanya takhsisi hukumu ya kutofaa jambo hili kwa misikiti peke yake, bali na maeneo mengine yote. Falwajibu albaqa'u ala umumihi, ambalo ni la wajibu watu wabakie juu ya kuenea kwake hiyo hadithi, kwamba hadithi imeenea misikiti na imeenea mahala kwingine. Falwajibu albaqa'u ala umumihi, wajibu unaotakikana hapa watu wabaki juu ya umumi wa hadithi alladhi dhahaba ilayhi Abu Muhammad, umumi wa hadithi na kuenea kwake, umumi wa hadithi ambao ameuendea kimadhehebu al-Imamu Abu Muhammad al-Juwaini wa man dhukira ma'ahu, na wale waliotajwa pamoja naye ambao wameungana naye juu ya masala haya.
Ambaye nani miongoni mwa waliokubaliana na Al-Juwaini? Al-Qadhi Hussein katika maimamu wa Ash-Shafi'iyya, na pia al-Imam Qadhi Iyad Al-Maliki na wengineo. Anasema waman dhukira ma'ahu, na wale waliotajwa pamoja naye na nani? Al-Qadhi Hussein katika maimamu wa Kishafi'i, na maimamu na mmoja katika maimamu wa Malikia Iyad, Qadhi Iyad Al-Maliki na wengine wa taifa. Wa huwa al-haqu, na hiyo ndiyo haki kwamba hadithi ni amun, imeenea, haitobanwa hadithi kwa misikiti tu alafu zikaachiliwa sehemu nyingine, la. Na maneno haya ya Sheikh rahimahullah ni majawabu juu ya jibu la tatu. Wanawazuoni wametoa majibu matatu. Waajabu wa anil hadithi biajwiba, na wakaijibu ile hadithi kwa majawabu mengi. La kwanza, anna almurada anna alfadilata tammata inma hiya shaddu ar-rihali ila hadhihi almasajid bikhilafi ghayriha fa innahu jaiz. وقد وقع في رواية لأحمد سيأتي ذكرها بلفظ لا للمطي أن تعمل ظاهر في غير التحريم. ومنها أن النهي مخصوص بمن نذر على نفسه الصلاة في مسجد من سائر المساجد غير الثلاثة فإنه لا يجب الوفاء به، قاله ابن بطال. ومنها أن المراد حكم المساجد فقط، وأنه لا تشد الرحال إلى مسجد من المساجد للصلاة فيه غير هذه الثلاثة. وأما قصد غير المساجد لزيارة صالح أو قريب أو صاحب أو طلب علم أو تجارة أو نزهة فلا يدخل في النهي. ويؤيده ما روى أحمد من طريق شهر بن حوشب قال: سمعت أبا سعيد وذكرت عنده الصلاة في الطور فقال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينبغي للمطي أن تشر حاله إلى مسجد تبتغى فيه الصلاة غير المسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي. Haya ndiyo majawabu. Kwa hiyo kuanzia neno qultu laqad tasahala au laqad tasahala al-hafidh rahimahullah, haya ni majawabu ya jawabu la tatu. Kwa hiyo imebakia kujibiwa majawabu ya la kwanza na la pili. Dhahiri eh? Haya,